Okay, so leo nataka nionyeshe tutorial fupi ya kuinstall BlueStack. So hatua ya kwanza kabisa lazima tujue BlueStack ni nini na inahitajika wakati gani. So kwa sofahamu ni kwamba assume wewe hauna smartphone kabisa na unataka utumie application kama WhatsApp na application nyingine ambazo mtu wa smartphone ya kawaida angekuwa anatumia kwenye simu yake. Sasa wewe una simu ya smartphone, kwa hiyo una kompyuta na unataka utumie application zote ambazo mtu anayetumia smartphone angetumia. Kwa hiyo hapo utahitajika utumie program katika PC yako au katika laptop yako inaitwa BlueStack. So today nitaonyesha jinsi ya kudownload na kuinstall BlueStack katika kompyuta yako. Kwa hiyo nifuate hatua kwa hatua jinsi ambavyo tuna install programu hiyo ya BlueStack. Kwa hatua ya kwanza kabisa unatakiwa uende kwenye browser, yani kwa mfano mimi natumia Google browser. Kwa hiyo utaandika download BlueStack. Utaandika download BlueStack for PC. Utaenda moja kwa moja kwenye official website yao pale. Unaweza kuchukua link ya kwanza, zipo nyingi tu. Unaweza kaenda link ya kwanza, mimi nachagua ya kwanza let's say. Nasubiria na load. Kwa hiyo utakuta inakuja kwenye page hii. Zipo page nyingi lakini hata hii ni nzuri. Utakwenda hapa sasa utakuta link ya kudownload BlueStack. Sasa kwa sababu mimi natumia MacBook PC, kwa maana link iliyotokea hapa ambayo ni hii hapa imeonyesha kabisa BlueStack for Mac version 20, 2.0.0 for Mac. Kwa ina maana kama unatumia Windows itakuja link ya kudownload BlueStack katika Windows. Kwa hiyo uta click link alafu uta download. Kwa utakuta ukisha click basi uta download. Sasa kwa sababu mimi ninayo moja kwa moja sina haja kudownload, kwa nita cancel. Sasa baada ya kudownload BlueStack yako utakwenda kwenye kompyuta yako ambako kwenye downloads folder ambako utakuta mafaili ambayo yamekuwa downloaded. Utatafuta installer yako, yani hiyo setup ambayo imekuwa downloaded from website. Uta click BlueStack yako then utakwenda utainstall kama kawaida tu kwa kufuata procedure zako. Kama unatumia MacBook basi utafuata procedure vile vile, anakuambia hapa double click the icon na utakuwa tayari utaweza kuinstall. So the next step is hatua inafuata utakwenda kwenye application zako pale ambako imeshakuwa installed. Kwa mimi inaonekana BlueStack ipo hapa. Hii hapa BlueStack. Kwa na click BlueStack itatokea pale application ita load. Kwa hiyo ikiwa na load interface yake inaonekana namna hii. Kwa utasubiria mpaka ambako itamaliza kufungua. Okay, inachukua muda kidogo, tusubiri. Lakini kumbuka kwanza lazima ukiwa unafungua BlueStack lazima uwe na internet connection. Na pia unapo download lazima uwe na internet connection. Okay, so baada ya kudownload BlueStack itakupeleka kwenye page ya BlueStack ambayo ni home page ya BlueStack. Kwa pale utakuta kuna icons, kwa mfano kama hizi kuna icons ya back inakupeleka back kama kwenye simu tu, na hapa kuna icon ya home, utakuta kwenye home na ukiklik kama inavyokuwa kwenye simu, na hapa kuna list ya menu ya kwenda kwenye contents ambazo katika BlueStack. Sasa hii hapa ni overview ambavyo inaonekana BlueStack baada ya kuinstall. Sasa mimi nataka tuitumie BlueStack. Let's say tunataka tuinstall WhatsApp katika PC, tunafanyaje? Kwa sasa ukienda katika BlueStack unachagua pale kwenye unaenda kwenye let's say home, unakwenda kwenye search apps. Pale utaandika kitu ambacho nakitafuta. Kwa mfano nataka ni install WhatsApp, unaandika pale sorry, unaandika pale kwenye search unaandika WhatsApp. WhatsApp. I think my spelling in any case, for search will go to the Google Play Store, utaikuta WhatsApp inakuja. Kwa ni rahisi sana. App yote unataka uinstall unaisearch tu unakuja. Kwa unakuta hapa niki click install, application yangu itakuwa installed. Ni kama unavyofanya kwenye simu tu, accept, itakwenda itaanza kuinstall WhatsApp yangu katika BlueStack. Na ikishakuwa installed basi moja kwa moja itafanya kazi kama mtu ambavyo unatumia smartphone. Kwa mimi sita install kwa sababu tayari ninazo. Mfano nataka ni install Azam app katika PC, ile Azam TV, naandika tu Azam TV. Nikishaandika hapo na enter, kisha enter naikuta hapa Azam TV hii hapa. Sasa mimi kwa sababu nimesha install katika BlueStack tayari ipo moja kwa moja, kwa hiyo sina haja kuinstall tena. Kwa Kwa hivi ni jinsi ambavyo unaweza ukainstall na kutumia BlueStacks katika PC yako hata kama hauna smartphone. Nafikiri hii ndiyo jinsi kwa ufupi kabisa kwa kutumia BlueStacks katika PC yako kama hauna smartphone, hata kama unao smartphone lakini unataka utumie baadhi ya applications katika kompyuta yako. Kwa maelezo hayo, endeleeni kufuatilia channel yetu ya swahilitech.net kwa tutorial nyingi zaidi zinazohusiana na masuala ya teknolojia na vitu vinginevyo. Pia msisahau kutembelea page yetu ya Google Play kudownload apps zetu na nyingine nyingi ambazo tutaupload kadri siku zinavyokwenda.